Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kumsamehe dhambi zake zote kama aliwahi kufanya na hata zile ambazo hajafanya kama atafanya, amekwisha kusamehewa. Wanasema maulama rahimahumullah, hii inaonyesha kwamba namna gani jambo la kuleta istighfar linapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na linamnyanyua mtu daraja nzuri mbele ya Allah. Kwenye kukaa kitako, kukiri kosa ambalo mja umelifanya kwa kujua au kwa kuteleza, ukajua kwamba unaye Mola aliyekuumba, anayekusimamia, ambaye ukimkasirisha huenda akakukasirikia akakunyima baadhi ya mambo mazuri unayoyapenda na kuyatamani. Ukajua wewe kwamba nikiondoka duniani akiwa amenikasirikia hali yangu mimi ni mbaya. Ukaona hebu nitafute salama na Mola wangu, nisiendeleze vita, hakika mimi vita na Allah subhanahu wa ta'ala siviwezi. Ukakaa kitako usiku watu wamelala, ukalia na Mola wako subhanahu wa ta'ala, na ukafanya ilhah katika maombi, kaomba kwa unyenyekevu na usiwe na haraka kwenye kulirejea rejea jambo ambalo unaliombea msamaha. Usiwe na haraka hata katika haja, jambo lako unataka wewe Mwenyezi Mungu akupe, usiwe na haraka katika kuomba. Usiombe tu mara moja kisha huyo ushafika kule Mariakani, mbona yuna haraka hivyo? Hebu tulia. Anapenda kukuona Allah subhanahu wa ta'ala unavyolinyenyekea lile ombi na takwa lako unalolitaka. Nyenyekea tu, lia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupa kwa haraka unalolitaka, au akiona haifai kwako kupewa haraka haraka akakucheleweshea kidogo. Almuhimu kubwa zaidi ni mtu kukaa kitako kuleta istighfar kwa wingi. Na hizi istighfar zimebeba siri kubwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kila wakati unakithirisha hizi, na ikifika pahala umekaa kitako, umewafikishwa, umeamka usiku kuswali rakaa zako mbili, rakaa zako kadhaa, una mijidhambi yako kila usiku ukiwa mkubwa, basi huo ndio wakati mzuri wa kuleta istighfar, ndio wakati mzuri wa maombi. Allah anauliza, nani ananiomba msamaha nimsamehe? Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ndio nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, hebu niombeni msamaha nikusameheni. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl. Allah anakunjua mikono yake usiku ili ampokee aliyeharibu mchana, Katika toba, anatubia, ampokee, njoo. Na anakunjua mikono yake mchana ili ampokee, ampokelee toba yule ambaye aliyeharibu usiku. Wakati wowote ukiharibu, haraka sana kimbilia kuleta tauba. Hakika mafanikio makubwa yako kwa wale ambao watakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na mzigo mdogo wa madhambi. Mzigo mdogo wa madhambi. Kwa sababu kila dhambi zikiwa nyingi ndo athari yake inakuwa mbaya kumkurubisha mtu na adhabu za Allah jalla jalalu. Katika masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwakirimu mali na umri mrefu ni Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas huyu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 amekuja kufanya hajjatul wadaa, amekuja kuhiji Makka, ule mwaka ambao Mtume atakufa sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni mgonjwa sana wa kutizamiwa kifo Makka pale, ikawa hawezi safari ya kumaliza kuambatana na Mtume kutoka Makka kurudi Madina, hawezi. Na wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa binti mmoja tu, mmoja tu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina binti wangu mmoja tu. Maelezo haya tushayasoma mwanzo kabisa tulipoanza kusoma hizi darsa, mwanzo kabisa. Akamwambia Rasulullah, mimi nina binti yangu mmoja tu, huyu ndo atakayenirithi. Waonaje ya Rasulullah, mimi nikatoa sadaka thuluth mbili za mali yangu. Mali yangu yote hii, alikuwa na mali nyingi. Mali yangu yote hii nikaigawanya mafungu matatu, mafungu mawili nikayapeleka fi sabilillah, fungu moja ndo akarithi mtoto wangu wa kike huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkatalia, akamwambia hapana. Basi niigawe mafungu mawili, nusu nusu niipeleke huku, nusu arithi yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Basi nitoe thuluthi moja, yani nigawanye mafungu matatu, fungu moja liende fi sabilillah, mawili ndio arithi yeye. Mtume akamkubalia hivyo, akamwambia sawa, fanya hivyo, lakini hiyo thuluthi pia ni nyingi. Wakati mtu amefika katika hali ya kufa na warithi wake wanatazamia ile mali yake, ishakuwa inafunga mafungamano na haki na wao. Mtume amwambia, hakika wewe kuwaacha warithi wako wakiwa na uwezo ni bora kuliko kuwaacha mafakiri wanaomba watu. Bas Saad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, watu wataondoka hapa watarudi Madina hivi sasa, mimi siwezi na hali yangu hivi unaniona hivi, kweli mimi Allah ndo ataniacha nife hapa katika ardhi ya Makka? Na mimi nachukia kufa Makka. Masahaba walikuwa wanachukia kufa Makka, wale masahaba ambao walishahama, walishafanya hijra kuhamia Madina, walishaguria Madina. Sasa mtu aliyegura kutoka Makka kwenda Madina lillah, kwa ajili ya Allah, na kwenda kuishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaogopa sana kurudi Makka kifo kikamkutia Makka, kwa sababu Uislamu ulifundisha mtu ukisha kukipeana kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala usikirudie tena. Ukisha kukipeana kwa ajili ya Allah usikirudie tena. Ni sawa sawa na mtu atapike kisha azoezoe matapishi yake ayale tena. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokataza. Sasa wao walishauacha mji wa Makka kwa ajili ya Allah, wakati ule mateso makubwa na madhila makubwa washauacha, wamekuja Madina kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea na kumhami. Sasa wanaogopa kurudi tena Makka, alafu mtu kifo kikamkutia Makka, akaonekana kana kwamba amekirudia kitu alichokisha kukiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akambashiria akamwambia, Saad, usiwe na wasiwasi, huenda wewe Mwenyezi Mungu akakupa umri mrefu kuliko hao unaowaona hivi sasa wataondoka na mimi hapa. Utabakishwa na Allah na watanufaika Waislamu wengi kupitia wewe na watadhurika makafiri wengi kupitia wewe. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala alimpa umri mrefu. Huo ulikuwa ni mwaka wa 10 Hijiria. Mwaka wa 55 ndio anakufa Saad ibn Abi Waqas, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepewa umri mrefu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengi waliopewa umri mrefu, lakini na yeye huyu yumo. Wakati huo alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike, lakini wanasema maulama wa historia, wakati anakufa aliacha watoto 17. Wakati ule alikuwa anamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na mtoto mmoja tu ndo atakayenirithi, tena mwanamke. Wakati anafika anakufa, watoto 17 watagawana ile mali yake. Sasa huyu bwana wakati anakufa ukatokea mkasa huu. Alikufa, imekuja hadithi, lamma tuwfiya Sa'd ibn Abi Waqqas, alipokufa Sa'd ibn Abi Waqqas, arsala azwaju nabii sallallahu alayhi wasallama an yamurru bijanazatihi fil masjid fayusallina alayhi. Wake wa Mtume wakatuma ujumbe, jeneza la Sa'd ibn Abi Waqqas lileteni mpaka msikitini. Alikufa mbali kidogo na pale Madina Center, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kando kidogo kama maili 10 hivi wanasema, au kilomita 10 anasema. Kwa ufupi, jeneza lake ilibidi litolewe pahala liletwe Baqia wanakozikwa watu wa Madina. Sasa wale wake wa Mtume wakasema jeneza lake kwanza lileteni msikitini tupate tuliswalie, halafu ndio mkamzike. Fafaalu, wale watu wakafanya hivyo, likabebwa jeneza kutoka huko linakotoka mpaka likaletwa pale msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawuqifa bihi ala hijrihinna yusallina alayhi, basi likawekwa ala hujurihinna, kwenye vyumba vya wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasimama kumswalia. Vyumba vya wake wa Mtume vilikuwa vimpakana na msikiti hivi pembezoni humo. Kwa hivyo likawekwa lile jeneza, wakapewa taarifa, bila shaka wao wakasimama kuswali huko ndani. Bas thumma ukhrija bihi min babi aljanaiz alladhi kana ila almaqa'id, kisha akatolewa katika mlango maalumu unaofahamika kwamba huu ni mlango yanatolewa majeneza kupelekwa hapo Bakia katika sehemu ya kuzikwa masahaba. Kulikuwa kuna mlango wanasema katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukiwa kuna majenaza sana hupitishwa hapo, kwa sababu ukitokea hapo ndio moja kwa moja unaelekea kwenye maziara. Basi lile jeneza likapitishwa hapo. Fabalaghahunna anna an-nasa aabu dhalik. Sasa kesi ikatokea. Sasa kuna baadhi ya watu wakaanza kuzusha maneno, imekuwaje bana, jeneza imeswaliwa msikitini bana, na wao wanajua kwamba jeneza haiswaliwi msikitini, yaswaliwa nje, ndivyo wanavyojua. Wakaanza kuleta maneno. Basi zile habari zikafika kwa wake za Mtume. Basi huko nje kuna hivi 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 hivi, kwa hilo tendo mlilolifanya maiti kuingizwa msikitini mkaiswalia. Waqalu, watu wakasema, hadhihi bid'a, huu uzushi sasa unaanza huu, mambo haya yametokea wapi haya? Ma kanat aljanaiz yudkhal biha ila almasjid, hayakuwa majeneza yakiingizwa msikitini, hatujawahi kuona sisi mambo haya. Fabalagha dhalika Aisha, jambo hilo likamfikia mama Aisha radhiyallahu anha. Na mama Aisha alikuwa ni katika maulama, ilmu kubwa ameipokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ilipomfikia habari hiyo, faqalat, akasema, ma asra'a an-nasi ila an yu'ibu ma la ilma lahum bihi, hivi watu kwa nini wana haraka sana ya kutia dosari kitu ambacho hawakijui? Mbona watu wana haraka sana kutia dosari kitu ambacho hawakijui? Ashaona kitu sema hii haimo hii, unajua ushalisomea hilo jambo, mbona una haraka wewe? Anauliza hivyo, mbona wana haraka watu? Abu alaina an yumirra bijanazatin fil masjid, hivi wanatutia sisi dosari kwa sababu tumepitishiwa jeneza msikitini tukaliswalia. Wallahi, asema naapa kwa jina la Allah, ma salla Rasulullahi ala Suhail ibn Bayda Wa akhihi illa fi jawfi almasjid. Na apa kwa jina la Allah, Mtume sallam hakumswalia Suhail ibn Bayda, sahabiyun jalil, sahaba Mtume sallam ambaye ni katika masahaba wa mwanzo kabisa waliofanya hijra. Ule wakati Mtume sallam aliwatoa masahaba Makka wakaenda Habasha kwanza, Ethiopia, kisha wakarudi zao Makka, ndiyo ikafanyika hijra kubwa ya watu wote kwenda Madina. Huyu Suhail ibn Bayda alikuwemo katika grupu la mwanzo lililoenda Habasha, wakarudi grupu la pili tena watu wote wakaenda Madina, na yeye yumo na ameshiriki vita vyote na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu sana, ingawa si katika masahaba maarufu mbele za watu kutajwa, Sahl ibn Bayda, na ameshiriki vita vyote na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wa ulama, wakati Mtume anarudi katika vita vya Tabuk ndio Sahl ibn Bayda alifariki. Sasa mama Aisha asema huyu bwana na ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalia ndani ya msikiti. Haya, hao wanaotia dosari sisi kuswalia jeneza ikiwa msikitini, shida iko wapi? Kwa hivyo hapa tukapata faida gani sisi katika hadithi hii au katika tukio hili? Tumepata faida katika tukio hili ya kwamba mambo mengi hapa tukizikusanya faida zake ni nyingi mno, lakini katika maudhui tunayokwenda nayo ni kwamba inafaa kuswaliwa janaza msikitini, ingawa desturi ni laswaliwa nje, mpaka watu wengine pengine labda walikuwa umri wao mdogo hawajashuhudia hilo tukio la Mtume kuwaswalia watu msikitini. Huu ni mwaka wa 55, mwaka wa 55 Hijiria, na Tabuk ilikuwa katika mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pashapita miaka zaidi ya 53 au 54. Pengine kuna vijana wamezaliwa baada ya hilo tukio hawajalishuhudia. Wale vijana wenye miaka 30, miaka 40 hawajaona kamwe. Sasa wana haki wao kufanyeje? Kupinga, kusema mbona haya mambo hatujawahi kuyaona sisi kuswaliwa msikitini. Kumbe Mtume alishawahi kufanya hicho kitu. Mama Aisha akawakumbusha akamwambia, mbona mnasahau haraka kama mnakumbuka, na kama hamjui kwa nini mna haraka ya kupinga mambo tu ambayo hamyajui? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumswalia Suhail ibn Bayda na ndugu yake katika msikiti. Kwa hivyo tunapata faida kwamba inafaa kuswalia nje ya msikiti majenaza na inafaa kuswalia ndani ya misikiti, lakini nje ya misikiti ndo sana kwenye uwanja. So Mtume sallam alikuwa akidumu hivyo, mara moja moja ikitokea usaliwa mtu msikitini. Hii ndio faida kubwa ambayo tulikuwa tunataka tuipate katika kikao chetu cha leo. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.